Nataka nikaseme lile ambalo Bwana unakusudia kwa watu wako. Mara nyingi Bwana huwa analeta neno ambalo ni matatizo linalotatua matatizo ya baadhi ya watu. Mungu hawezi kuleta neno ambalo sio msaada kwako. Na Mungu anapoleta neno, tambua ya kwamba ni msaada katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Naomba tuwe makini. Mahali palipo roho yako ndipo palipo maisha yako yote. Haleluya.
Amina.
Roho yako inasafiri ama inahama wakati ambapo wazo lako linaenda sehemu. Palipo wazo lako ndipo palipo roho yako. Haleluya.
Amen.
Palipo roho yako, mawazo yako, palipo mawazo yako ndipo palipo nini? Roho yako. Kwa mfano, huyu anayekaa hivi, ina maana kwa jinsi tulivyofundishwa sisi hata madarasani, ukiona mtu anakaa hivi, akili yake haipo hapa. Haleluya. Akili yake haipo hapa, ina maana mawazo yake haipo hapa. Na kama mawazo haiko hapa, inahamishwa. Ni kama Yesu alivyohamishwa na shetani baada ya kumaliza mfungo wa siku 40 usiku na mchana. Haleluya. Akiwa ametulia zake mwanaume, shetani kaja. Shetani alipokuja hakuja na kimbunga wala hakuja na upepo, alikuja katika wazo. Sema wazo.
Wazo.
Sema wazo.
Wazo.
Ya, alikuja katika wazo. Na alipokuja katika wazo, alichokifanya ni kusema naye, akaanza kuongea naye, akamwambia sasa hivi una njaa, hebu badilisha kwanza jiwe hili liwe mkate ule, kama wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Akampandisha juu ya mnara mrefu, akampandisha, akamwambia ona, takupa nisujudie. Kwa hiyo alikuwa anaongea katika wazo. Sema wazo.
Wazo.
Kwa hiyo ukifeli katika wazo unafeli mambo yote. Usikubali kufeli katika mawazo. Mawazo iwe hapa. Haleluya.
Amen.
Maana mawazo isipokuwa hapa, usipowaza, usipofikiri hapa, shetani atahamisha mawazo yako, itakuwa nyumbani mwako, nyumbani kwako, ama anaweza kuihamisha kwenye kazi yako, kwenye biashara, ama sehemu mbalimbali. Na hapo tunapokuhudumia unakuwa haupokei. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa haupokei. Na kwa nini utakuwa haupokei? Kwa sababu anayestahili kupokea hayupo.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Anayestahili kupokea atakuwa hayupo.
Hayupo.
Ndio maana mtu akifariki, ni John anafariki. Haleluya. Maiti yake inalala hapa. Hautasema John analala hapa, utasema kwamba maiti ya John iko hapa, iko mortuary. Na unaposema maiti ya John iko mortuary, John mwenyewe huwa hapa. Kama na ndevu kama ya kwangu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuona kabisa yuko hapa, ni John huyu, na kiduku kama na kiduku, unaona kiduku kabisa na kiduku chake kiko hapo hapo. Tunaelewana?
Amen.
Mtu aliyefariki si ni yule yule?
Ndio.
Kiduku hicho hicho.
Ndio.
Na kama na machafu ni hiyo hiyo.
Ndio.
Haleluya. Lakini watu husema hayupo, John hayupo, wanamuita marehemu. Mwili wa marehemu John yuko wapi? Mochwari. Kwa nini? Roho yake haipo. Na wewe ukiwa hapa
Ndiyo. Tunaendelea. Mawazo ni usafiri unaosafirisha roho yako kutoka eneo fulani kwenda eneo lingine. Kwa hiyo unapokuwa kanisani na wazo lako likawa nje ya kanisani, kwa hiyo kila baraka ambayo itakayoachiliwa saa hiyo haitokufikia, kwa sababu kinachopokea ni roho aliyemo ndani mwako, na roho akiwa anahama kupitia mawazo, na utakuwa hauwezi kupokea baraka. Na ndio maana angalia sana mawazo yako, chunguza sana mawazo yako, huwa inaenda wapi? Unaweza kuwa uko hapa lakini mawazo yako yanakupeleka Marekani, ama unaweza kuwa uko hapa mawazo yako yakakupeleka kuzimu. Inaweza kukupeleka mahali pazuri ama mahali pabaya. Maana watu wengi huwa wanaharibikiwa kupitia mawazo. Mawazo. Kwa maana Yesu, shetani alimjia ni kupitia wazo. Kwa hiyo sio kwamba alikuja physical kama nyoka, hapana. Alikuja katika wazo. Na huku Yesu ametokea kufunga siku 40 usiku na mchana. Kwa hiyo shetani akaja. Angalia, kama Yesu mwenyewe shetani kamjia kupitia wazo.
Wewe ambaye hata kufunga huwezi kufunga, wewe ambaye hata maombi ya dakika 10 inakushindwa, shetani hawezi kushindwa kukujia. Ninaamini ya kwamba kitu unatakiwa kuzingatia sana na kusimamia sana ni wewe kucontrol mawazo yako. Angalia ni kitu gani kinachokujia katika mawazo, maana roho yako inaweza kuwa hai ama tayari imekufa kupitia wazo. Kuna mtu anawaza tayari kama amekufa. Kwa hiyo